Bwana akubariki sana. Amen. Amen. Basi naomba uketi. Haleluya. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Mungu, ninaomba ufungue masikio yangu
Ee Mungu, naomba ufungue masikio yangu tayari kwa kujifunza.
tayari kwa kujifunza. Roho Mtakatifu, nipe kuelewa
Roho Mtakatifu, nipe kuelewa
kile ambacho unanifundisha
kile ambacho unanifundisha kuanzia sasa, Katika jina la Yesu.
kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nisaidie kwa kumsalimia jirani yako, mwambie karibu katika darasa hili. Mwambie ajisikie kabisa yuko mahali hapa na Mungu atakwenda kumhudumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama kana mgeni mwambie karibu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wow, jana tulijifunza baadhi ya vitu vya msingi ambavyo tutavisoma katika darasa hili, si ndio? Na leo tunaendelea na kile ambacho Bwana amenipa. So jiandae kuweza kupokea. Nitakufundisha somo linasema spiritual portals na vingine ambavyo Mungu atanipa kibali kuweza kuvifundisha. Kwa hiyo andaa moyo wako kabisa ukijua kwamba kuna kitu unakwenda kupokea kutoka kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana.
Somo linaitwa
Spiritual portals.
Malango ya kiroho.
Spiritual portals au malango, maingilio sio ya kiroho, malango vyote vile.
Malango ya rohoni, malango ya kiroho.
Malango ya rohoni ndio imekaa vizuri eh? Malango ya rohoni. Bwana asifiwe sana. So nitaanza na historia au pengine umewahi kusikia habari ya malango ya rohoni. Mungu atusaidie sana. Nini maana ya malango ya rohoni? Kwa ufahamu ulionao, ni nini maana ya malango ya rohoni? Au muulize jirani kwamba nini maana ya malango ya rohoni, alafu jaribu kushare na jirani. Jaribu kushare na jirani. Na umuhoji kabisa ya kwamba yako wapi. Kama amekwambia, amekupa definition, mwambie yako wapi. Bwana asifiwe sana. Muulize yako wapi hayo malango na mimi niweze kuingia. Nataka mshare na jirani yako, kuna maana the more na share kuna ufahamu utaupata na kuweza kuongeza zaidi. Na unaongeza swali pia, wewe umewahi kuyaona hayo malango au umewahi kuyatumia?
Bwana asifiwe sana. Umeshamuuliza eh? Nitakuwa na pointi mtu mmoja mmoja. Si ndio? Haya, watumishi wa hawa hapa wawili hawa. Mtumishi Suzi na Madam Agneta. Ehe, amesemaje mwenzako malango ya roho ni nini? Au spiritual portal ni kitu gani?
Amesema viungo vya mwili wako vinaweza vikawa lango kama kinywa, masikio, kuvuta pumzi.
Sawa. Ehe. Ehe. Ehe.
Akatoa mfano kwamba prophet anaweza akawa hapo, lakini akaweza kusikia kitu kinachoendelea huko chini mbali kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio unajua kwamba ni lango, kwa hiyo la ulimwengu wa roho.
Ndio. Ni lango. Amen. Pigie Yesu makofi. Mwingine, tuko darasani. Darasa ni kudiscuss, ni kuongea, kujadili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ehe. Ndio, karibu.
Aha.
Ehe.
Kutokana na utangulizi ambao ulitueleza tangu jana, hii spiritual portal ni maeneo kabisa yapo ambayo kunakuwa kuna mwingiliano wa taarifa za rohoni na za duniani. Kwa hiyo kuna physical places ukiachana na mwili wa mwanadamu. Yes.
Mungu akubariki, mpigie Yesu makofi. Mwingine? Kuna mkono sehemu nyingine? Wapi?
Huku nyuma kwenye Simba.
Karibu. Karibu.
Tunapoisoma ile Isaya ya 60 na mstari wa 11 inaposema pia malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, inaonyesha malango yapo, na mji unaweza ukawa na malango, taifa linaweza likawa na lango.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunaposema malango haya, malango ya rohoni, maana yake ni mlango ambao unaohusika hasa kupitisha vitu vya rohoni kwa mtu, kutoa na kuingiza.
Wow, mpigie Yesu makofi sana sana. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine anaongezea? Bwana asifiwe sana. Basi nitaanza kufundisha, nitaanza na kuelezea maana ya hizi spiritual portals. Amen. Okay, sio neno geni kusikia mlango kwa sababu majumba yetu yote yana nini? Yana milango. Lakini spiritual portal inaweza kuwa tofauti kidogo na milango yetu ya kawaida tunayoifahamu, lakini pia utajifunza namna sahihi ya kuweza kutumia hizi spiritual portals. Amen. Nianze kusema lolote lile ambalo naliona hapa duniani lina exist, lolote, ikiwepo dunia, ikiwepo miti, wanadamu wote tulikuja duniani tukipitia spiritual portals. Narudia tena, chochote ambacho unakiona hapa duniani kina exist. Waebrania 11 mstari wa kwanza maandiko yanasema kwa imani tufahamu ulimwengu na vyote vilivyomo viliumbwa kwa neno la nini? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Si nasema hivyo? Maana yake wow. Na kuna andiko nasema imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yatarajiwayo, Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Biblia ni ya kwako, kuna nouns kadhaa hapo za msingi sana. Amen. Nomino, si ndio? Au majina. Jina la kwanza ni imani, si ndio? Imani ni kuwa na hakika, si ndio? Alafu kuna noun inasema mambo yasiyoonekana. Imani kuwa na hakika wa mambo yasiyoonekana, si ndio? Kumbe kuna mambo ni mambo lakini hayafanyaje? Hayaonekani lakini yapo. Kuna vitu ni vitu lakini havionekani lakini ni vitu. Bwana asifiwe sana. Ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Akasema ni bayana. Sasa maana mtu anisomee vizuri pale. Warumi ngapi? Okay, naomba nisome.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Endelea.
Endelea.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Komea hapo. Sasa naanza kujenga msingi kusema kwamba cha kwanza kuna mambo yasiyoonekana, si ndio? Na kuna ulimwengu wa mambo yasiyoonekana ila yapo yana exist. Hapo tuko pamoja. The fact ya kwamba upepo hauwezi kuona haimaanishi haupo. Upo, si ndio? Na the fact ya kwamba malaika hatuwezi kuwaona haimaanishi hawapo, wapo. Tuko pamoja? Kwa kuna ulimwengu wa vitu visivyoonekana na kuna ulimwengu wa mambo yanayoonekana ambao sisi tunaishi, lakini vyote ni vitu ambavyo Bwana alifanyaje? Aliviumba. Hapo tuko pamoja. Kwa hiyo nimetangulia kusema kwamba vyote ambavyo tunaviona hapa, mimi na wewe, miti na kila kitu, vimekuja katika ulimwengu unaoonekana kupitia spiritual portals. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo uumbaji wa Mungu wote tukianzia historia ya mwanzo, maandiko yanasema ndipo Bwana akaamuru wanyama watoke katika ardhi. Ukisikia hicho kitu, jua ardhi ni nini? Spiritual portal. Sawa? Kwa tutajifunza portals nyingi za kutosha leo, alafu hizo zimebeba siri kubwa sana ya prophetic. Hata chumba hiki kina spiritual portals. Bwana asifiwe sana. Ukisimama hapo ni marufuku kutosikia message. Haiwezekani. Tufanye research. Lango liko wapi humu ndani? Oh, unasema lile pale. Mwingine?
Ile ni hapo uliposimama wewe.
Lango la kiroho.
Mimi nafundisha spiritual portals.
Ni hapo hapo ulipo.
Hapo hapo ulipo.
Hii tumekuta wameiweka hapa ISAMILO Lodge. Sio sisi tuliweka hapa. Mwingine? Iko around. Sawa, Bwana asifiwe sana. Sasa anza kuandika nini maana spiritual portal. Nenda tu moja kwa moja. Sasa ninaandaa masomo yangu mengi kwa Kiingereza, nitakuwa naongea kuna tafsiri, hamna shida. Tutaelewana, si ndio? Spiritual portals are energy points used by individuals to cross from the physical realm to the spirit realm. Narudia, spiritual portals are energy points used by individuals or spiritual beings. Tuongezee hicho kitu. Okay, spiritual portals ni point.
Ungemaliza kwanza, malize kwanza.
Nimalizie kwanza Tutatafuta maana wote hapa. Sawa? Okay, are energy points used by individuals or spiritual beings. Si ndio? To cross from one realm to another. Tufanye hivi. From one realm to another. Kwa kama ni binadamu ametumia spiritual portal, maana yake ana cross kutoka ulimwengu wa damu na nyama anaingia ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kama ni viumbe hao katika ulimwengu usioonekana, wata cross from that realm kuja ulimwengu wetu usio unaofanyaje? Unaonekana. Kwa hiyo mimi na wewe ambao ni wanadamu, malaika na viumbe wengine wa giza pia, Sawa? Hutumia spiritual portals kutembelea watu, au watu hutumia spiritual portals kuingia katika dimension ya ulimwengu mwingine. Haya, kuna mtu anasema leo tumeanza kufundisha uchawi sasa leo. Ehe.
Uirudia tena hiyo kidogo.
Translate in Swahili, please.
Tutafute kwa Kiswahili. Kiingereza kwamba these are energy points used by individuals or spiritual beings to cross from one realm to another. Mwalimu wa Kiingereza tusaidie tafadhali. Energy points ninamaanisha kwenye hizi spiritual portals, hata ukisimama you feel energy, wala sio utani. Wale mliowahi kupita porini ukafika eneo ukasikia kama joto lisilokuwa la kawaida,
Au msisimko.
na mnaamini kwamba hapa kuna wachawi, umewahi kusikia? Hizo ni spiritual portals.
Hata kwenye mti nasikia sss.
Umeelewa vizuri? Na unafika pale unashangaa nywele umeshajua kuna kitu, wewe huoni chochote. Sawa, vinyweleo vinakwambia hapa sio pa kawaida. Umenielewa? Ni malango yanakuwaga na energy, yana force kabisa. Na hiyo energy huwa iko tofauti na sehemu nyingine. Ukichukua thermometer ukasema ukapima hapo, utasikia temperature iko juu kuliko pengine popote. Nakupa kazi ujue ufanye hivyo. Sawa? So ni energy points. So kiumbe wa kiroho anapotaka kuja duniani hatopitia popote, hata kama ungemshawishi. Sheria ya ulimwengu wa kiroho lazima atafute wapi kuna nini? Spiritual portal. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema every perfect gift comes from above, si ndio? Kiswahili kinatupoteza kila kutoka kuliko kama sio kutoka kwa baba mianga. Ehe. Lakini anasema kila kitu unaweza kuwa nacho huwa kinatoka somewhere, kinakuja kwako. Kinapitia wapi? Spiritual portals. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka hapo naelewa. Tutafute tafsiri ya Kiswahili mtumishi wa Bwana. Ehe, these are energy points used by individuals or spiritual beings to cross from one realm to another. Tunasemaje? Malango ya kiroho
Yenye nguvu.
ni
Maeneo maalum yenye nguvu, yenye nguvu yanayotumiwa
maeneo maalum yenye nguvu yanayotumiwa na wanadamu na viumbe wa kiroho
Kiroho kupitia hapo
kwenda
kupitia hapo kuhama
kuja ulimwengu wa mwilini au
kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine
kutoka ulimwengu unaoonekana
Kutoka na kuingia.
kwenda usioonekana.
au kutoka ulimwengu mmoja kwenda mwingine, sijui tumepata maana eh? Ni maeneo maalum yenye nguvu yanayotumiwa na wanadamu au viumbe wasioonekana, si ndio?
bila kuacha neno maalum. Maeneo maalum.
Maanake sio kila sehemu. Ni maeneo maalum yenye nguvu yanayotumiwa na wanadamu au viumbe wengine wasioonekana kutoka ulimwengu mmoja kwenda mwingine. Namna hiyo kidogo utanielewa.
Mwalimu, hapo kwenye nguvu hapo tukisema nguvu za rohoni, kwa sababu sio nguvu za ugali.
Ni sawa, ila tukiandika hivyo mtu anaweza katuelewa, si ndio? Energy ni nini? Sijui unaweza kusema energy sijui kitu gani. Kiswahili tuna changamoto kidogo ya maneno.
Ni nguvu asili, nguvu asili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tunaendelea, nisikize kwa makini tu. Bwana atusaidie kuweza kuelewa. Amen. Kwa hiyo chochote kile ambacho kiko hapa duniani kilipitia lango au spiritual portal kuja hapa duniani. Tuko pamoja eh? Bwana asifiwe sana. Adamu alikuwa na asili ya kukutana na Mungu kila majira ya kufanyaje? Ya kupunga. Tunakumbuka Mungu alipokuja kumtembelea Adamu, Mungu ni roho. Yohana 4:24, si ndio? Nao mwabudu mpasa kumwabudu katika nini? So alipokuwa Mungu anaingia katika bustani ya Edeni, alikuwa anapitia pia spiritual portal. Katika Edeni kulikuwa na spiritual portal. Na jana niligusia nikasema kitu kimoja kwamba wakati Mungu anaipanda Edeni katika ile bustani, bustani ilikuwa ni kubwa. Edeni sio bustani yote. Edeni ilikuwa ni kaspot katika bustani kubwa iliyokuwepo duniani. Tunafahamu eh? Ehe. Maandiko yanasema aliweka Edeni mashariki, to be specific. Sawa? Kuna sababu kwa nini Mungu aliweka Edeni wapi?
Mashariki.
Mashariki mwa bustani ile. So bustani ilikuwa ni kubwa kama hivi, alafu Mungu akachagua kwamba hii spot ndio naweka Edeni, hawa wakae huku, na akaweka mpaka.
Mashariki. Sawa? Alipokuwa anakwenda kumwona Adamu, alikuwa anapitia katika nini? Spiritual portal iliyo mashariki mwa nini? Mwa bustani. Angeweza kuongea na Adamu, akampa maelekezo, baadaye akafanyaje? Akaondoka. Bwana asifiwe sana. Adamu akafanya dhambi na kila kitu, akafukuzwa bustanini, lakini watoto wa Adamu waliozaliwa wote walikuwa wanaelewa hii system ya mlango wa kiroho. Amen. Walikuwa wanaelewa kwamba huwa kuna mlango, tukienda pale tunaweza kuwasiliana na Mungu au na vilivyoko upande wa pili wa dunia hii. Mungu atusaidie sana.
Kama Waislamu kuelekea kibla kaskazini.
Sasa masomo haya kanisani yamefichwa kabisa, hayapo.
Kwa kweli.
Bwana asifiwe sana. Wanaoenjoy ni Waislamu kwa Mungu wao, lakini si ndio? Lakini Wakristo wamefichwa hizo siri.
Fundisha Baba.
Lakini leo utaelewa kwa jina la Yesu. Amen. Nikiangalia spidi ya kupokea nitaweza kufunguka zaidi. Kwa hiyo kuna kitu kinanizuia hapa naona.
Yeah.
Kuna viumbe I don't know wa dini, I don't know. Mungu atusaidie. Amen. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua anga la mahali hapa.
Nafungua anga la mahali hapa.
Liweze kuruhusu mafundisho.
Liweze kuruhusu mafundisho.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Mungu.
Ee Mungu.
Ninaomba uweko mahali hapa.
Naomba uweko mahali hapa.
Tufundishe wewe mwenyewe.
Tufundishe wewe mwenyewe.
Mtumie mtumishi wako.
Mtumie mtumishi wako.
Aweze kusema na sisi.
Aweze kusema na sisi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 24. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 24. Mtu mmoja nisomee.
Imeandikwa,
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa
Kwa jinsi zake. Aliamuru kitu gani?
Ardhi.
alisema
Okay, nisomee kwa Kiingereza mtumishi wa Bwana. Yeyote yule ambaye ana translation.
Amplified.
Yeyote tu, yeyote. Okay, niko mwanzoni mwa somo, kwa hiyo nisikize kwa makini tu. Baadaye tutaelewana vizuri sana.
Biblia ya Kiingereza inasema, "Then God said, let the earth bring forth living
Let the earth bring forth. Maana yake nini?
ilete.
Aliambia na nchi na ilete. Maana yake kabla hao viumbe waliotaja hapo hawajatokeza, kuna mahali walikuwa ni kama wapo, lakini ilipaswa wapitie mlango unaitwa nini? Nchi au ardhi. Mpaka hapo tuko pamoja. Hakuiambia anga. Sawa? Tuko pamoja? Ndio maana nasema kwamba viumbe wengi walitokea katika nini? Ardhi. Sawa? Lakini kuna viumbe pia walitokea katika nini? Anga. Kila kitu kuna vitu viliplay kazi ya kuweza kudhihirisha baadhi ya vitu wakati Mungu anaumba. Vilikuwepo. Hao wanyama wote waliotajwa hapo walikuwepo, lakini walikuwa bado hawajapewa kuingia katika ulimwengu unaofanyaje? Unaonekana. Na hapo ndo tunakuja kwamba kile unachokiona hapa huwa ni pacha au ni kopi ya kitu fulani kilichoko wapi? Rohoni. Si ndio? Ndio maana nikimuona ndege naweza nikapata message kwa sababu kuna mahali naye alifanyaje? Alianzia. Akapitia malango akaja wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo tena nisomee. Mwanzo 4 mstari wa 7.
Mwanzo 4 mstari wa 7 inasema, Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na.
Kweli? Mwanzo 4.
Mwanzo 4:7, kama ukitenda vyema.
Inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Komea hapa. Dhambi inakuotea wapi? Mlangoni. Okay, naomba niwaambie jambo moja. Kuna miaka fulani dhambi ilikuwa haiko hapa duniani. Bwana asifiwe sana.
Lakini ilianza kutafuta namna ya kuingia duniani, na yenyewe iliingia kupitia nini? Spiritual portal. Maandiko nasema kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12 anasema kupitia mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Tumesikia vizuri eh? Okay, anaposema kupitia mtu mmoja dhambi iliingia duniani, maana yake kuna mlango ulifunguliwa, si ndio? Ikaweza kufanyaje? Kupita. Wale mnaosoma Biblia na kufuatilia kwa makini sana, katika dispensation ya malaika ambapo kulikuwa na watchers, watcher angels, walikuwa napewa kutembelea dunia kulingana na zamu zao hapa duniani. Hao malaika walikuwa wanaitwa watcher angels au walinzi. Walitumwa na Mungu duniani, kila mmoja au kila kundi la malaika katika masaa fulani specific. Sawa? Walipokuwa wanashuka na kupanda duniani mbinguni, duniani mbinguni, walikuwa wanatumia nini? Spiritual portals. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo malaika hawa wakaona watoto wa wanadamu, mabinti za wanadamu, si ndio? Wakawatamani, wakazaa majitu. Mnakumbuka historia. Ndio hapo kuasi kwa malaika ukafanyaje? Kukaanza. Na walikuwa bound, wamefungwa mpaka leo. Mpaka leo wamefungwa katika maeneo kadhaa. Namba moja, katika nyika. Namba mbili, wamefungwa katika desert. Desert, jangwa.
Jambo.
Wengine wamefungwa katika miamba. Unapotembelea maeneo ya miamba, kuna malaika walioasi mpaka leo wamefungwa. Hawawezi kufanya kazi kabisa, ila ni wale walioasi. Na hao sio pepo uliowasikia hapa eti demons sijui Maimuna. Hao sio wale malaika waliofungwa. Wale ni zaidi ya majini unayosikia. Halo, tuko pamoja eh? Kwa hiyo baada ya kuasi, maandiko nasema pakazaliwa mbegu yenye mchanganyiko wa mwanadamu na nani? Na malaika. Walikuwa ni magiants, watu wakuu wa enzi hizo. Mungu akasema nitaiangamiza dunia. So source ya kuangamizwa kwa dunia ni kwa sababu mbegu ya mwanadamu ilichangamana na nani? Na ya malaika. Maana yake hata Yesu asingekuja kuzaliwa kama Mungu asingetengeneza nini? Yes. Kwa sababu Yesu alipaswa kuzaliwa akiwa ana mbegu ya Mungu iliyo pure na apitie kwa mwanamke ambaye ana asili iliyo ya mwanadamu pure. Bwana asifiwe sana. Isiyo kwa ya malaika. So hao malaika walikuwa wanatumia nini? Hizo spiritual portals kutembelea nini? Dunia. So baada ya hilo anguko, ndo maana hiyo doctrine hiyo ilipotea. Lakini hiyo doctrine mpaka leo inafanya kazi. Na wanadamu enzi hizo walikuwa wanajua kwamba majira fulani malaika kadhaa watakuja na wanawaona, wanaongea nao, wanawaona kabisa. Kwa sababu malaika mpaka anampenda binti, sasa amemuona. Okay, na uwezo kumpenda lazima amezungumza. Si ndio? Akamshawishi. Si ndio? Wakafanya na familia. Mwanzo 6 mstari wa kwanza, naomba nisomee. Labda ukisoma sasa hivi utapata kidogo picha vizuri. Mtu mmoja nisomee pale.
Mwanzo 6 mstari.
6 mstari wa kwanza.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika mno.
Okay, kome hapo. Bwana asifiwe sana. So ni moja ya historia ya vitu kama hivyo. So malaika walioasi wako kama 13 wakiongozwa na malaika mkuu wao anaitwa Semjaza. Usiniulize hilo jina nilitoa wapi. Sawa? Nikipata nafasi one day nitafundisha how fallen angels. Sawa? Walikuwa 13. Namba 13 inamaanisha nini?
Uasi.
Na unaanza kuelewa. Walikuwa 13 na mkuu wao alikuwa Semjaza. Baada ya kuwa wamefukuzwa na Mungu, Bwana asifiwe sana. Nabii wa enzi hizo alikuwa anaitwa Henoko. Mnamfahamu eh?
Aliyetembea na Mungu kwa uaminifu kwa muda wa miaka 300 akatwaliwa. Asionje nini? Mauti. Malaika hao walikwenda kumwambia Enoko, tunakuomba katuombee msamaha kwa Mungu. Enoko alienda katika eneo linaitwa maji ya Dani. Eneo lilikuwa na maji. Akakaa pale miezi mingapi? Mitatu. Akilia na kuomboleza ya kwamba malaika hawa wafanyaje? Wasamehewe. Lakini haikuwezekana. Mungu akamwambia kwamba wewe ukupaswa kuomba msamaha kwa hao malaika, lakini wao walipaswa kuomba msamaha kwa binadamu wanaofanyaje? Wanaoasi. Ndio maana kitabu cha Petro inasema kwamba kama Mungu hakutoa msamaha kwa malaika walioasi. Si imesema kule kuna malaika ambao hawakulinda nafasi zao. Mnafahamu eh? Alifanyaje?
Alitupa katika shimo. Aliwatupa katika vifungo vya giza.
Aliwatupa wapi? Vifungo vya giza. Asante sana. Kwa hiyo hao malaika wapo mpaka leo, wamefungwa. Wamefungwa katika vifungo, na Mungu alikataa kuwasamehe kwa sababu walipokuja duniani waliofundisha wanadamu leo unachokiita uchawi. Nakupa source ya uchawi ulipoanzia. Waliofundisha wanadamu kutengeneza silaha, wakawafundisha kufanya spell. Spell ni ule uwezo wa kusoma dua mtu anakufa. Unasoma spelling fulani, albadri fulani, mtu anafanya anakufa.
Albadri.
Walifundishwa, malaika ndio walifundisha wanadamu kila aina ya ubaya, uzinzi, kila unachokifahamu waliofundisha wanadamu maandiko na siri ambazo mwanadamu hakupaswa kuzijua, na waliofundisha syllabus yote hawakuacha hata kidogo.
Waislamu wanazijua.
Umeelewa vizuri eh? Yote malaika walifundishwa wanadamu habari yote. Nataka uanze kuona kwamba impact ya spiritual portals. Unapoanza kujifunza hii topic uwe makini sana. Unapoanza kutamani kuingia the other side, unaweza ukapewa elimu ambayo sio ya Mungu, rafiki yangu, na ukapindua dunia, lakini katika namna nyingine. Spiritual portals wanatumia pia watu wa upande wa giza kuongea na watu wao wa upande wa pili. Bwana asifiwe sana. Umekusikia watu wanaitwa occult, masuala ya ni occultism eh? Wana namna kabisa ya kuweza kuongea na spirits. Lakini sisi wa Mungu tuna namna yetu ya kuongea na Mungu na malaika. Somo hili ukilifanya vizuri, hata encounter ya malaika ni rahisi sana. Bwana asifiwe sana. Watu wamekaa kimya sana.
Yuko vizuri.
Ni mapya sana.
Au tuairishe hili somo?
Prophet, endelea. Endelea.
Ndio yenyewe.
Limekuwa deep sana.
Ya ndimu kabisa.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yeah, kwa hiyo vinaitwa spiritual portals. Sasa nakupa siri moja leo. Hii siri ni kubwa sana. Lango au spiritual portal ya kwanza duniani. Ya kwanza duniani katika order of series. Ya kwanza ni anga au mbingu. Andika hivyo hivyo. Lango la kwanza ambalo linaweza kuruhusu viumbe kutoka mbinguni kwa Mungu Baba wakatufikia duniani liko juu. La tatu ni ardhi. Sasa namaanisha hivi, ardhi sio mkubwa kuliko maji. Maji sio mkubwa kuliko
Anga.
Anaanza wa kwanza, anafuata kaka mdogo, anafuata huyo na wengine wanafuata. Tuko pamoja eh? Kwani kati ya wewe na ardhi nani ni mkubwa kuliko wewe kwa hapa duniani?
Ardhi.
Mama yako wewe ni ardhi, si ndio? Mungu alipotaka kumdhihirisha mwanadamu wa Mwanzo 1:26 alikwenda kuconsult na nani? Na ardhi. Sawa? Alichukua, alifanya jambo katika udongo wa ardhi ndio wewe ukaweza kuapia. So, ulipitia mlango gani?
Ardhi.
Lakini ulikuwepo miaka mingi sana wewe. Tu pamoja? Kwa hiyo kwa hapa duniani huyu jamaa ana umri mkubwa kuliko wewe. Sawa? Lakini kabla hiyo ardhi, lango kongwe sana kuliko ardhi ni maji. Second Peter, waraka wa pili wa Petro 3:5.
Tulipaswa tusiwe live, eh?
Imagine, yeah, no.
Tulipaswa tusiwe live au ni sawa?
We have It's a
Sawa. So prophetic ni siri.
Yeah.
Mtu asikudanganye. Kuna siri nyingi sana mbali na hizi, ziko nyingi sana. Amen. Naomba nisomee uliyefika.
3:5 Second Peter, Biblia inasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Komea hapo. Anasema nchi ilifanyizwa ikitokea wapi?
Kwenye maji.
Kwa hiyo mama yake na ardhi ni nani?
Maji.
Kati ya ardhi na maji nani mkubwa?
Maji.
Mpaka hapo tuko sawa? Aha. Soma kwa Kiingereza mtumishi. Yeyote aliyefika tafadhali nisaidie.
Okay, Second Peter 3:5 inasema, for this they willingly are ignorant of, that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water.
Okay, translation yako sijaipenda kidogo. Nani ana nyingine? Rahisi kabisa. Rahisi kabisa. Nani anayo?
Amplified.
Second Peter 3:5 inasema, for when they maintain this, it escapes their notice that by the word of the God the heavens existed long ago, and then the earth was formed out of water and by water.
3:5. Wow, hiyo iko vizuri angalau, si ndio? Anasema, but these people don't want to remember what happened long ago. The skies were there and God made the earth from water and with water. Kwa hiyo Mungu alitengeneza dunia hii ikitokea kwenye nini? Kwenye maji. Mpaka sasa hivi kwa ufahamu mdogo unaofahamu sasa hivi, maana yake malango ya dunia hii yote ilitolewa wapi? Ndio ikaonekana. Kwa maji ni nini? Ni lango. Wala sio uongo. Ndio maana kuna watu ili kwenda kuzimu lazima waende wapi? Baharini. Lazima waende wapi? Kwenye mito, kwenye ziwa. Na wakifika kule ghafla unajikuta the other side. Sawa? Waganga wote wanatumia Biblia kufanya kazi yao. Biblia ina siri sana, lakini inahitaji ufahamu mpaka uielewe. Unaweza ukasoma mpaka ukafa, rafiki yangu, hujajua. Sawa? Ina siri kubwa sana. Kwa hiyo katika order of preference, mbingu zilikuwepo zamani kabla nini ya maji. Si ndio? Ikafuata maji, ikafuata nini? Ardhi. Mwanadamu akatolewa pia kwenye nini? Na mimea na kila kitu. Kwa hapo umeanza kuelewa, eh? Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi nisomee. Zaburi 78:23. 78 mstari wa 23.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili tu hamna shida.
Anasema mstari wa 23.
Lakini aliyaamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni.
Komea hapo. Hiyo sio tunaelewa. Aliamuru kitu gani?
Aliamuru mawingu juu.
Mawingu yafungue nini?
Milango ya mbinguni.
Milango ya mbinguni kitu gani hicho? Ni spiritual portal. Sawa? Kwa historia ya Musa wakapata mana, sio na wale kware, kuna malango alifanyaje? Na hayo malango si ya nini? Sio ya ardhi. Yalikuwa ni malango ya kutoka wapi? Sawa? Taratibu tunaendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima ujue aina gani ya spiritual portal unaiamuru. Sawa?
Ndio.
Kware na mana hawakutokea wapi? Ardhini. Na ukitaka kujua siri ya kwamba kitu hiki kinapaswa kupitia mlango gani, huu ni mwanzo tu wa somo, eh? Lazima uende kitabu cha Mwanzo uangalie vizuri waliitwa wakitokea wapi. Sawa?
Amen.
Ndio maana kuna viwakilishi 12 vya mwanadamu ambavyo ukivigusa hivyo viwakilishi hivyo umemgusa mwanadamu hata kama yuko Canada. Na hawezi kubisha. Umenisikia? Kuna viwakilishi vingapi?
Na wachawi wanavitumia sana kuaffect wanadamu. Weka Canada, they don't, hawajali. Wanatafuta kiwakilishi chako tu. Wakipata wamekugusa wewe. Umenielewa? Kwa sababu wamesoma Biblia yako hiyo wakaelewa asili yako ni nini.
Baba tutajie.
Bwana tusaidie sana. Kwa mfano, wewe tembea, mtu akachota nyayo ya mguu, nenda zako hata kama Canada. Atakachofanya chochote kama huna Mungu amekufanyia wewe na kitatiki. Si umeelewa? Kwa nini? Mwanzo 2:7, na Mungu akachukua mavumbi ya udongo wa ardhi akamfanya mwanadamu. Hilo ni lango. Umeelewa?
Mwanzo 2
Mstari wa 7. Akapuliza pumzi ya nini? Ya uhai. Mwanadamu akawa nafsi hai.
Iliyo hai.
So wewe, huu mavumbi wewe, na katika mavumbi utafanyaje? Usisahau huu mavumbi wewe.
Ay.
Sawa? Na kitu cha kuelewa ni kiko hapa. Wakati Mungu anakutoa kwenye hiyo ardhi, aliingia contract au alifanya mkataba na hiyo nini?
Ari.
Ardhi ambayo ni mama ya mwanadamu hapa duniani, si ndio? Akasema namuomba huyu mtu na atakaa duniani kwa muda wa miaka 120, baada ya hapo atakurudia. Umenisikia? Kwa hiyo wewe na ardhi hamjaachana mpaka kesho. Umeelewa vizuri? Anakusubiri jamaa na ana mkataba na Mungu.
Ni kweli.
So kuna kitu, ni kama kuna kitu ndani yako kiliacho pia kwenye ardhi, ili kwamba baada ya mkataba kuisha umrudie mzazi huyo. Sawa? Jambo jingine, kati ya giza na nuru, nani mkubwa
Giza.
kwa hapa duniani? Kwa nini?
Walikuwepo wa kwanza.
Nuru iliamriwa itoke ndani ya giza. Mlango wa nuru ni nini? Ndio maana leo utaifurahia nuru ukiwa wapi? Gizani. Utaifurahia ukiwa gizani. We pita pale, pita Mwanza mjini hapo umebeba taa mchana ile chemli ile. Watakushangaa, si ndio? Haina hata haitasifiwa, lakini usiku inasaidia wengi, si ndio? Na hapo kuna siri kwa nini giza leo lina nguvu sana duniani kuliko watu wa nini? Wa nuru. Kuna siri kubwa. Japo ukienda mbinguni nuru imekuwepo kabla ya nini? Ya giza. Lakini hapa duniani kitabu cha Mwanzo 1:1 unasoma kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tupu na giza lilikuwa limefunika vilindi vya nini? Vya maji. Vitu vya awali kabisa. Maji yapo, giza lipo, utupu upo. Si ndio? Ndipo Bwana akasema let there be light. Light anakuja kutokea wakati giza lishafanyaje? Sianza kunielewa? Kwa hiyo ukikaa ukasoma vizuri kuna siri kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tumetaja lango la kwanza kubwa sana ni wapi? Juu. Si ndio? Aliamuru mawingu yakaufungua mlango wa mbinguni. Hilo neno mlango wa mbinguni ni spiritual portal. Mana ikashuka na kware sio wale pale wakala na kila kitu. Amen.
Prophet, huko unakoenda ni mbali sana.
Naam.
Kwenye viwakilishi 12.
Siwezi kuvitaja hapa sasa hivi. Nitavifundisha, sio sehemu ya somo, si ndio?
Viko kwenye somo au sawa baba.
Vipo. Lakini sifundishi mfanye uchawi, hapana.
Nataka tuwafungue watu hapa.
Hallelujah. Shida kweli kweli. Okay, naomba ufungue kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2. Mwanzo 1 mstari wa 2.
Biblia inasema,
Mwanzo 1 mstari wa 2 mpaka wa 4.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Okay, wait. Uwe makini, kwa nini roho ya Mungu haikwenda kwenye giza? Kwa nini ikatulia katika vilindi vya nini?
Maji.
Kuna kitu ilikuwa inataka kitoke kwenye vilindi vya nini?
Maji.
Ukiona Mungu ametulia mahali fulani ndo akaanza kusema, usidhani ilitokea tu bahati nasibu eti akasimama pale. No, kuna sababu. Ndipo roho ya Mungu ikatulia katika vilindi vya nini? Vya maji. So Mungu hakuanza kusema isipokuwa kwanza amesimama kwenye vilindi vya maji.
Maji.
Ndo akaanza kufanyaje? Na alichokisema kilitokea. Kilitokea wapi? Bwana akasema, akasemaje?
Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Komea hapo. Maandiko yanasema Mungu akatenga nuru na nini?
Na giza.
Kiingereza hapo nasemaje mtumishi wa Bwana unasoma?
Okay. God said, let there be light, and there was light. God saw that the light was good, so God separated the light from the darkness.
Wow. And God separated the light from. Hauwezi ukatenganisha vitu ambavyo havijawahi kuwa pamoja. Sawa? Unaweza kuwatenganisha watu waliowahi kuwa marafiki. Umeelewa vizuri eh? Kuna miaka nuru na giza vilikuwa vimeshikamana, ila Mungu asema no, akatenganisha nuru na nini? Na giza. Ndio maana leo watumishi wa nuru tumetenganishwa na watumishi wa nini? Ungeitwa na Mungu kipindi hicho kabla ya tenganisha, watumishi wa Mungu na watumishi wa shetani wangefanya kazi sehemu moja. Wangekuwa marafiki. Lakini from that time alitenganisha nuru kutoka kwenye nini? So ndo maana kuna mfanano kati ya nuru na nini? Katika nuru kuna vinasaba vya giza, na katika giza kuna vinasaba vya nini? Ila siri hii ni kubwa sana. Sawa? Bwana asifiwe sana. Naomba nisiende mbali sana, twende faster kwenye nani yetu. Kwa hiyo kuna swali? Ehe.
Hapa tunasoma tunaona Mungu wakati wa uumbaji alikuwa ndani ya maji, si ndio?
Ndio.
Ukisoma hiyo Mwanzo 1. Na amempa mwanadamu kama muumbaji wa pili wa vitu. Je, ukichukua nafasi kama Mungu alivyokuwa ndani ya maji, ukawa ndani ya maji ukaanza kuamuru vitu, sinaweza katokea great sana kuliko sehemu nyingine?
Haya, hapo sijui tutafika somo inaitwa application, namna ya kutumia nini? Spiritual portals.
Lakini hata Yesu alipoanza kuhubiri alimuita Petro majini ndio akawahubiria watu.
Na bado sio hivyo tu. Kuna siri kwenye maji watumishi, sawa? Muujiza wa kwanza Yesu kufanya, alitumia nini? Maji yakawa nini? Usidhani alikuwa hawezi kuponya wagonjwa, ila formula. Chochote kisichoanza na maji.
Mungu akutunze mzee, usife haraka.
Unaelewa vizuri eh? So uwe makini sana. Sasa ukianza kujifunza kwa mfano tu maji, nawaambia ukweli, mwezi mzima unaisha.
Kwa kweli.
Hii Biblia ina siri ya maji ambayo watu wengi hawajaiona. Amen. Sawa. So hivyo vitu, maji, sijui ardhi, sijui kitu gani, ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko sawa eh?
Amen.
Haya, tunaendelea. Umesoma Mwanzo ngapi?
Nisoma Mwanzo
Okay, nisomee Wakorintho wa pili 4:6. Naendelea kukazia kati ya nuru na giza. Kuna mmoja ni mkongwe sana kuliko mwingine. Sawa?
Wakorintho wa pili.
4:6.
Korinto wa pili 4:6.
Biblia inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Kiingereza anasemaje mtumishi?
4:6 anasema, For God who said, light shall shine out of darkness, is the one who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ.
Kome hapo. Kwa hiyo hata katika moyo wako kilichotokea katika mwanzo kule ndio huwa kinaanza hivyo hivyo. Ulianza moyo wako ukiwa na giza totoro, si ndio? Then akaiamuru nuru itoke katika nini? Giza. Ndio ukafanyaje? Ukaokoka. Anasema sisi ambao tumezukiwa na nuru ya nini? Ya Injili. Efeso 1 inasema kwamba Efeso 1 mstari wa 20 inasemaje? Efeso 1 mstari wa 20.
1:20. Kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Kwa Kiswahili vyote vile.
Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, Bali katika ule ujao pia.
2:1 Efeso hiyo hiyo.
Okay. 2:1. Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi zote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Na
Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Komea hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile ya kwanza umesoma wapi? Ilitupita.
1:20.
Oh.
Hiyo ya pili
Efeso 2:1.
2:1.
Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kutumia malango ya roho
Inawezekana kutumia malango ya roho
kuweza kufanya mambo makubwa
kuweza kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Okay, so kilichotokea mwanzo kinaendelea pia kutokea ndani ya mioyo ya nini? Ya wanadamu. Utangulia giza, then inatoka nini? Nuru. Bwana asifiwe sana. Andika aina ya spiritual portals. Tamani ningekuwa na uwezo wa kuandika nikuelekeze vizuri, lakini acha twende hivi hivi. Kwa hiyo kama unaandika pia kumbuka tumesema katika oda ya umri, lango la kwanza au spiritual portal ya kwanza inaanzia nini? Anga. Ikafuata nini? Maji. Ikafuata nini?
Ardhi,
Akafuata nani?
mwanadamu.
Mwanadamu. Si ndio? Alitokea kwenye ardhi na vitu vingine. Kwa hiyo sasa tutakapoanza kusema hizi aina za spiritual portals, nyingi zitakuwa zimefocus katika nini? Source hizi. Source hizi unakuta katika mbingu ndio ni lango, lakini kuna aina ya malango mengine spiritual portals. Katika ardhi ni lango kubwa, lakini kuna spiritual portals nyingi sana katika ardhi, si ndio? Bwana asifiwe sana. So utajifunza, Mungu akusaidie, utaweza kuzitumia katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 1, aina za spiritual nini? Portals. Aina ya kwanza zinaitwa man-made portals. Ni malango yaliyotengenezwa na mwanadamu, na wengi walitengeneza pasipo kujua, kumbe ni spiritual nini? Portals. Namba 2, natural portals, malango ya asili. Malango ya asili ni malango ambayo yamekuwepo kwa miaka mingi sana tangu nyakati dunia hii inafanyaje? Inafanywa au inaumbwa. Kwa hiyo hata ikitokea ukajenga nyumba juu ya hiyo spiritual portal huwa haifi, kama ilikuwepo tangu siku Mungu anaifanya nini? Dunia. Na kama hiyo portal iliwahiwa na mashetani wanaitumia, hawataacha kwa sababu umejenga ghorofa. Utaona viuzauza mpaka utakimbia nyumba.
wataishi popo.
Ni kweli.
Umenisikia eh? Hizo natural portals huwa hazihamishiki, zipo vizazi na vizazi. Kwa unapotaka kwenda kujenga nyumba, sometimes survey, angalia hapa kuna lango la wajamaa au vipi, si ndio? Ni sawa, unaweza ukapambana kwenye maombi na ukatumia nguvu kubwa sana. Okay, hizo ni natural nini? Portals. Namba tatu zinaitwa cycle connected portals. Niseme tutafsiri cycle kwa maana ya duara. Duara.
Duara.
Psycho connecting.
Psycho connected portals. Ile ya pili ni natural nini? Portals, au unasema natural occurring portals. Yaani ni portals zimetokea naturally au kwa asili zipo. Ya nne ni portals created by other entities other than humans. Ni malango yaliyotengenezwa na viumbe wengine wasio wanadamu.
Portals created
By other entities. Other than humans. Au ni malango yaliyotengenezwa na viumbe wengine wasio wanadamu. Inamaanisha malaika wana uwezo wa kutengeneza spiritual portal. Majini, mapepo wana uwezo wa kutengeneza mlango wa kuwasiliana na watu wao walioko wapi? Duniani. Zimefanya kazi ya Mungu au kuajiriwa kwenye utumishi na mtu usiyemjua. Si ndio? Unaweza tu ukafika sehemu ukaajiriwa ukasema bosi atakuonaga tu, fanya tu kazi. Lazima umjue aliyekuajiri ili pakitokea shida umbane vizuri, si ndio? Kwamba bwana, contract yetu ilikuwa hivi na hivi na tulizungumza tukiwa hapo ofisini, mbona kuna hiki na hiki, si ndio? So watu wengi wameajiriwa na maaskofu, sawa? Na shida ikitokea kwenye huduma inabidi amkimbie nani? Askofu, kwa sababu askofu alimpa kituo cha wapi? Cha Kishiri, sawa? Simamia kituo cha Kishiri, Bwana ameweka utume ndani yako, sawa? Lakini huyo bwana hajawahi kumtokea anayetuma kufanya kazi. Si ni changamoto hiyo? Haya, sawa. Kwa hiyo tuanze kwa poto ya kwanza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Poto ya kwanza. Hizi ni portals ambazo zinatengenezwa na wanadamu. Ni man-made portals. Man-made portals. Bwana asifiwe sana. Nitazitaja tu chache, ila ziko nyingi. Namba moja ambazo mtu anaweza kutengeneza, mlango wa kawaida wa kuingilia nyumbani, sawa, unaweza ukautengeneza ukawa spiritual portal. Namba mbili, upper room. Upper rooms zote. Kama kuna mtu alipata neema akajenga nyumba akatengeneza na kasehemu ka juu, hata kama ni karumu kamoja, ila kanaitwa upper room, ni rahisi sana kuweza kuattract viumbe wa ulimwengu wa kiroho ambao wanaendana na aina ya imani yako. Ninamaanisha kama wewe ni Muislamu ukafanya hivyo, watakuja walio wa imani yako. Kama wewe ni Mkristo unayeamini katika jina la Yesu Kristo, utaattract malaika. Je, hao sio roho watumikao pamoja na hao watakaorithi nini? Wokovu. Cha ajabu mpaka leo hujawahi kutumika na hao nini? Malaika. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza location ikabadilika ikawa spiritual portal. Namba moja nimesema kitu gani? Mlango wa kawaida. Namba mbili, upper room. Bwana asifiwe sana. Wakati Elisha amemwombea yule mwanamke wakiwa na Gehazi aliyekuwa na cheo, Elisha alimwambia Gehazi, tumuombee nini huyu mama? Maandiko nasema kwanza huyu mama alimwambia mume wake ufanyeje? Tumtengenezee mtumishi wa Mungu nini? Chumba. Sawa? Alafu ndani hicho chumba tuweke vitu gani? Taa. Alafu nini? Kitanda. Alafu nini? Meza. Alafu na nini? Kiti. Walitengeneza wapi?
Juu.
Walitengeneza juu. Umeelewa vizuri? Enzi zamani kila nabii au mwana wa nabii alikuwa hawezi akaishi popote pasipo kujenga upper room. Sawa? Kwani Elisha baada ya njaa kuzidi kwenye kile kijito cha kinaitwaje kile? Ni Kirioth, eh? Kericho?
Kirithi.
Kerith.
Kirithi.
Aliambiwa na Mungu, nenda kwa mwanamke nchi ya wapi? Sarepta. Nimemwamuru akufanyaje? Atakulisha, si ndio? Alipofika mwanamke alimpa chumba cha wapi? Tuko sawa? Baada ya Dorcas kufa, sawa? Wajane wakaomboleza na kulia. Baadaye wakasikia Petro ametembelea ule mji. Walimchukua Dorcas wakampeleka wapi?
Chumba cha
Siku ambayo Sauli anakuwa anointed na Samueli alikuwa anointed chumba cha wapi? Vitu vyote vinahusisha kufufua kilichokufa kirudi back to life. Sawa? Elisha anamtuma Gehazi kwamba chukua fimbo yangu usigeuke nyuma. Nimesikia huyo mtoto niliyefanya muujiza akazaliwa, amefanyaje? Amefariki. Na analaumu kwamba kwa nini Mungu amenificha habari ya jambo hili. Walikuwa mlimani kwenye maombi. Gehazi akaenda, nadhani aligeuka nyuma, muujiza uligoma. Si ndio? Elisha akatoka binafsi kutoka alikokuwa, si ndio? Lakini maandiko yanasema kwamba huyu mama wakati kabla hajakwenda kumkimbilia Elisha, alimchukua mtoto akampandisha kwenye upper room ile ambayo alimtengenezea nani?
Elisha.
Elisha. Swali, alipofika Elisha yule mtoto alifufuka kufufuka?
Alifufuka.
Wakati Elia amefika kwa yule mama akamtengenezea chakula, wakaendelea kula na kuishi. Maandiko yanasema ilifika siku moja yule mtoto akaugua kichwa, akafanyaje? Akafa. Mwanamke akasemaje? Bwana wangu, kwa nini kuniletea matatizo kwenye nyumba yangu? Umenisikia? Kabla hujaja tulikuwa na amani kabisa. Mwanangu alikuwa mzima kabisa. Tangu umefika shida zimeingia, mwanangu amekufa. Elia alifanyaje? Alimchukua mtoto akapanda naye, alifufuka kufuka. Mwanamke akasema hakika nimeamini wewe ni mtumishi wa nani? So kuna siri kwenye hapa room. Mimi naishia hapo, ila endelea ku research.
Roho Mtakatifu alishuka
Wa 120 walikuwa wapi?
Chumba
Asante sana. Viko vitu vingi sana pale. Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu aliye naye alisema malango dirisha duniani for the first time sitashukia chini. Sawa? Alifikia wapi?
juu
Upper room. Kwa hiyo kama una uwezo wa kujenga upper room, na kusihi sana, jenga nini? Ukishindwa, tafuta chumba chochote cha nyumba yako ya kawaida, kiweke wakfu.
kiite hapa roho.
Nilikuwa nataka kuuliza, sehemu nyingi sana kwenye Biblia tunaona chumba cha ndani. Chumba cha ndani kinatafsirika vipi?
Mathayo 6 mstari wa 6. Na hii ni sehemu ya somo langu pia. Bwana asifiwe sana. Nao salipo, ingia katika chumba chako cha nini? Cha ndani. Na ukisha kuingia, funga mlango. Usiingie ukaacha mlango wazi. Funga nini? Umuombe baba yako aliye sirini. Maana baba yako aonaye sirini atafanyaje? Sasa hiyo ni prophetic prayer. Unapoanza kuomba huwa kuna vyumba vitatu vya maombi. Sawa? Tumisha nifanye niende huko. Nilikuwa sina muda huko. Kuna vyumba vitatu vya nini? Vya maombi. Hivyo vyumba vitatu vya maombi vimetengenezwa kwa mfano wa partition tatu ya hema ya Musa na partition tatu ya hekalu la Sulemani. Lilikuwa na uwanda wa nje, lilikuwa na patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo sasa tunaweza kuomba sasa hivi wote hapa tuliko ndani, lakini pakaonekana watu wawili peke yenu mmeomba mkiwa chumba cha ndani. Wengine wote wameomba wakiwa uwanda wa nje.
Ni kweli.
Sijui umenisikia vizuri?
Yeah.
Hivi umewahi kufanya maombi kwa chumba cha ndani kweli?
Ndio.
Sometime kamasi zinaweza kutoka, huna time kuzifuta.
Hata kama ukichoma moto mwilini
Sijui umeelewa vizuri? Ukiona mtu anafanya prayer huko anatengeneza nguo, hamna kitu. Yuko nje ya uwanda vizuri kabisa. Ukiona mtu anafanya prayer mara anachukua leso, anajitengeneza, hamna kitu. Sijui umeelewa? Ukiona mtu anafanya maombi mara anaangalia sijui nini kimetokea, yaani ana pray in vain. Kuna kuomba in vain na kuna kuomba in the spirit.
Yes.
Sasa anaposema Mathayo 6:6, na usalipoingia katika chumba chako cha ndani, huwa tunakwenda kwenye portals za ulimwengu wa kiroho. Umenisikia vizuri? Na tunahama, kwa ufupi tunahama kutoka ulimwengu huu wa kawaida, tunaingia ulimwengu mwingine kabisa. Na tukifika kule tunamkuta mzee wa siku, tunamkuta Mungu. Anasema na baba yako aliye sirini, sio kwamba yuko huko kwako kwa mwanzo. Unatakiwa utoke huku umfuate huko aliko. Sawa? Na anasema unapoingia kitu cha kwanza funga nini? Mlango. Huo mlango pia ni spiritual portal. Ukiwacha wazi, kuna viumbe wengine wamesha develop technology ya kuweza kuingia pamoja na wewe katika prayer. Unamaliza kuomba, wanapanda mambo yao. Mungu asifiwe sana. Maandiko nasema kitabu cha Ayubu, ikawa wana wa Mungu alipojihudhurisha mbele ya nani? Shetani akafanyaje? Hiyo principle mpaka leo inafanya kazi. Ili asiingie kwenye prayer yako, make sure unapoingia funga nini? Mlango. Kwa mfano, ndoto ama ulimwengu wa ndoto pia ni ulimwengu ambao pia kuna maroho yanaweza kuingia yakapanda vitu vyake. So mtu anapokuwa kwenye ndoto, make sure ana uwezo wa kuingia na kufunga nini? Mlango. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo chumba cha ndani, chumba cha ndani, patakatifu patakatifu, aliyekuwa anaingia alikuwa ni kuhani, alikuwa anaingia mara moja. Kwa nini? Kwa mwaka. Na hakuna yeye kupata majibu aliyeomba katika uwanda wa nje. Ilikuwa mpaka uingie wapi? So kuna siri ya maombi ya kufanya ya kupaingia chumba cha wapi? Cha ndani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haya, hiyo ni kitu kingine tena. Lakini Yesu aliambia kwamba nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala. Si ndio? Na akasema hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la nani? Mwili wako. So ndani ya mwili wako humo kuna the more you pray unaweza ukafika katika chumba cha wapi? Cha ndani, na ukaanza kutoa matokeo makubwa sana na kujibiwa nini? Yohana 4 mstari wa 24 inasemaje? Mungu ni roho, nao waabudu imewapasa kumwabudu akiwa wapi? Katika roho na kweli, sio nje huko. Lazima uende huko sirini, then utakutana aliye huko sirini, alafu huyo aliye huko sirini atakujaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi mnaomba mkiwa uwanda wa nje, expecting God akufate uwanda wa nje. Hajawahi kufanya hivyo. Alimuita Musa akamwambia panda huku. Alimuita Yohana akamwambia panda huku. Naomba ufunue kitabu cha Ufunuo nikuonyeshe. Ufunuo 4 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni.
Wait kwanza. Naliona mlango ukafunguka mbinguni. Ni kitu gani hicho? Spiritual portal.
Na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Wait hapo hapo. Kwa mfano uko hapa kwenye prophetic school, ndio unatamani Bwana kuonyeshe mambo yatakayoikuta Tanzania baada ya hapa. Unatakiwa kwenda wapi? Kupanda huko. Na unapandaje huko? Mlango lazima ufanyaje? Ufunguke. Na ukifunguka, hiyo ni spiritual portal. Ndio utaanza kusikia sauti. Maandiko kwamba tazama, alikuwa rohoni siku ya Bwana, kisha nikasikia nini? Hajasema nilikuwa katika mwili. Baada ya kuingia rohoni, the other side, ndio akaanza kusikia nini? Sauti kama sauti ya maji mengi. So kanuni ya Mungu ni mpaka ujue siri ya nini? Ya malango. Kwa hiyo tukijiuliza swali, kwa nini watu wengi hawapati encounter nyakati hizi? Somo la malango alifanyaje? Halifundishwi. Spiritual portals zifanyaje? Hazifundishwi. Mungu atusaidie sana. Tusiende mbali. Kuna swali tena?
Nilikuwa na swali hapo, Prophet.
Ndio.
Umesema kwamba unapokuwa unaingia kwenye maombi, unatakiwa ufunge malango ili spirit nyingine zisiweze kuingia.
Ndio.
Sasa hayo malango unayafungaje?
Oh, wow. Okay, majibu yamo ndani sasa. Nani amepata? Karibu.
Nina swali pia.
Kabla ya swali. Naanza tujibu unafungaje malango?
Unajaribu kwamba unapoingia kwenye maombi haya, manake usiingize mawazo tena ya nje ya kwenye maombi haya.
Sawa.
Ukiamua kuzama uzame kabisa bila kufikiria tena habari za chakula huku au kufikiria nimeacha mke au kufikiria nimeacha kitu gani au nimeacha gari langu.
Manake mawazo hayo yatakutoa huku yatakurudisha huku.
Yes.
Okay. Sawa, mwingine unapata kitu karibu mtumishi.
Ya, lakini kwa lile andiko ambalo nasema kwamba hatujui kuomba itupasavyo isipokuwa Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia kuomba.
Kutusaidia.
Kwa hiyo kumhusisha Roho Mtakatifu ya take over.
Manake sasa maombi ya roho ufikia level unakuwa sio wewe unayeomba. Anakuwa ni Roho nini? Mtakatifu. Anaomba kwa jinsi ya kuugua kusikoweza kufanyaje? Lakini ya maombi siku hizi makanisani ni adimu sana. Si mnaelewa eh? Zamani ukuta karibu theluthi au nusu ya kanisa watu wanaomboleza. Si ndio? Na machozi. Siku hizi hata machozi ya kutafuta. Si ndio?
Na muda.
Karibu mtumishi.
Labda hayo nani?
Ni swali au unaongezea hapo?
Umesema labda tutafute majibu kidogo tusaidie.
Ndio, karibu.
Mimi ninaona labda hayo malango amesema namna ya kuweza kuyafunga hayo malango.
Ndio.
Mtu mwenyewe unapoingia kwenye maombi unaangalia ndani yako unaingiaje. Inawezekana lango la kwako ikawa ni hasira, au lango la kwako unaingia kwenye maombi ikawa ni kutokusamehe. Kwa shetani akapitisha mlango huo huo wa kutokusamehe kuzuia kile unachotaka kuomba.
Wow. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Mungu akubariki sana. Yuko sawa kabisa, amen. Kwa kuna milango ambayo inaweza kufunguka ulionayo wewe, mawazo, hasira na vitu kama hivyo, akapitia hapo akaharibu plani nzima nini ya maombi. Ndio maana akasema uendapo kutoa sadaka, kama umekosana mwenzako, rudi ufanyaje? Patane naye, ndipo ufanyaje?
Tengeneze.
Uendelee. Naongezea mtumishi.
Ndio, asante. Nafikiri pamoja na malango walioongea wengine yale ya ndani ya mtu mwenyewe, lakini kuna yale malango yanayokuzunguka. Inawezekana hapo ulipoenda tayari kuna malango ya shetani, ya mapepo yanapita pale. Sasa unaweza kuwa hujayaona hivi, lakini hebu amuru tu spiritually kwa imani kwamba kama kuna lango lolote hapa kinyume nafunga.
Sawa, kwa neno alifunga.
Kwa linafungwa automatic bila wewe kujua. Na kitabu cha Ezekia nafikiri au Zakaria ile 3 anasema Yoshua alipoenda kujihuzurisha na shetani alienda pamoja naye. Lakini akasema Bwana akamwambia, Bwana kukemewe shetani. Kwa yeye hakujua kama kuna jitu limemfuata, ila kwa sababu pale alipoenda kwa Bwana wake alikuwa anaona kilicho nyuma yake, akaamuru kiondoke. Kwa unaweza ukamruhusu Mungu akaamrisha, mkaamrisha chochote kilichopo pale au mlango wote uliopo pale kinyume na kusudi la Mungu kafunga.
Wow, sawa, tunapata vitu eh?
Naomba na mimi yeah.
Tumemaliza, kuna mwingine?
Labda kwa mfano hiyo hiyo prophet, kwa mfano kama sisi, mimi hapa Mwanza ni mgeni, labda unapoenda ukalala hotelini huwezi kujua kuna kitu gani hapo, labda narejea kutoka kwa mtumishi hapo.
Sawa. Sawa. Sawa kabisa.
Unaweza ukafunga labda kuna lango lolote lile katika hoteli unayolala, hujui kitu gani kilifanyika hapo, kama vile ulivyoelekeza mwanzo.
Lazima uweze kufunga, si ndio?
Kuna vitu labda vilifanyika pale.
Kabla ya kuomba make sure unafunga malango ya eneo.
Ndio.
Tulisema ardhi pia na nini? Ina poto zake. Kwa hata hoteli kama hii inaweza kuwa na nini? Na poto za kutosha. Na jana ametutembelea mmoja, wanafahamu baadhi. Tulikuta mpaka okay, sawa. Karibu. Samahani, utapata kuna mwingine aliuliza hapa.
Asante. Niko katika hilo la kufunga mlango.
Malango.
Kwangu mimi ninavyolichukulia ni kwa neno la kizungu ningeweza kusema inner concentration.
Sawa. Kama mtu anayefanya meditation.
Yeah, kwa sababu tunaposoma katika ile Yohana sura ya 14 mstari wa 23 anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atamheshimu, kitu kama hicho. Lakini mwisho anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ukahama katika mawazo ya mwili na kuwaza kwamba sasa naenda kukutana na Baba pamoja na Yesu na Roho Mtakatifu ndani, na unapozungumza una behave as if uko pamoja na hao watu watatu, Bila shaka mawazo ya nje yatakufa, na hapo hapo ndipo utakapokuwa umefunga milango yote ya mawasiliano ambayo ingeweza kuingilia hayo maombi yako. Sasa hapo ndio namna nzuri ya kuwa umefunga mlango wa mawasiliano.
Wow, sawa kabisa. Mwingine anaongezea swali lingine? Tunza swali, nitakuruhusu. Karibu.
Naongezea, sio swali.
Ah, okay, sawa, ongezea, karibu.
Nilikuwa nataka kuongezea kwa Mathayo 16.
Sawa.
Mstari wa 19. Unasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Wow.
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Wow.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ah, ongeza makofi makubwa sana tu. Ameongea kitu kikubwa sana ambacho ni part ya somo la spiritual portals. Sawa? Kwa hiyo kuna namna ya kufunga duniani na kule inakuwa ifanyaje? Kufungwa. Sawa. Mwingine? Unaongezea?
Niongezea labda.
Karibu. Then
Mimi nilikuwa nasema
Nahisi kwamba pia hata dhambi inaweza ikawa lango.
Sawa kabisa.
Tunapotubu nafikiri tumefunga
Tunafunga mlango. Wow, sawa kabisa. Ubarikiwe. Tumishi kule.
Mimi nasema, yani tuchukue tu mfano wa unapokuwa kwenye TV. Channel ziko nyingi hewani pale. Lakini una click ile unayoitaka. ITV. Zingine zote zinakaa kimya. Ni wakati ule. Kwa hiyo you select yourself kwamba sasa nahamia Azam TV.
Sawa.
Sasa shida inakuwaga mtu anataka zote zionekane kwenye skrini. Hapo sasa ndio shida.
Sawa kabisa.
Ni kuamua tu kwamba sasa naomba mpaka kieleweke. Zingine zote huko. Ukianza hivyo lazima ufike kule patakatifu patakatifu.
Amen.
Amen. Mwingine swali nani hajauliza? Karibu.
Nilikuwa napenda kufahamu kwamba kwa nini miungu inatumia sana upper rooms?
Kwa nini miungu inatumia sana upper room? Ni kwa sababu iliwahi kuona watumishi wa Mungu wanatumia upper room. Mwanzilishi ni Mungu. Shetani, niwaambie, shetani alikuwa ni kerubi. Hakuna mtu anayejua. Kwa mfano ngoja nikwambie. Ukiacha tuliomo ndani, mtumishi gani duniani huko unamkubali kwa kumjua Mungu sana, ana vitu vingi anamjua Mungu, ni nani? Nyosha mkono. Nani?
Pastor Chris.
Pastor Chris. Mwingine?
TB
TB Joshua. Mwingine?
Benny Hinn.
Benny Hinn. Mwingine? Oyedepo, Ibatenjo na wengine wengi, si ndio? Naomba nikusanyia watumishi, sawa? Alafu wakutanishe na jamaa anaitwa Lucifer, sawa? Ni nani analijua neno vizuri? Anamjua Mungu vizuri? Anajua locations za mbinguni vizuri? Wow. Sasa kwa nini watu wa giza wanapenda kutumia upper rooms? Ni kwa sababu baba yao anajua siri zote hizo. Kwa sababu aliwahi kufanya kazi na Mungu. Sio kwa umbali, kwa ukaribu sana. Ngoja nikwambie, ukisikia mtu kwenye kampuni amefikia level ya kutamani kupindua kiti cha manager, ujue alikuwa na uwezo. Sio, umenisikia vizuri? Unaweza ukampindua Mama Samia kama huna uwezo. Lazima kuna kundi kubwa la watu pia linafanya linakukubali. Unaposikia mwinjilisti kanisani ametaka kupindua kanisa la mchungaji, ujue pia ana kundi kubwa linafanyaje?